Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acheni leo nilete kwanza somo ndogo kuhusu habari ya mbaazi na vitisho vyake vidogo vidogo tu ambavyo vinawasaidia watu ulimwenguni kote ili wasalimike kutokana na mti, utukufu wa mti huyo. Huyo mti ni mti kiboko. Acheni nilete kwanza kwa ufupi darsa ndogo tu ambayo itakuwa na vipengele karibu saba tu. Tutaachana na nyinyi kwa sababu kuwasaidia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakuja kidogo ili tabasamu yangu ni kwa sababu ya umma wa Mtume, na ukataka kulike ama ukataka kupiga, pigeni namba kwanza. Natanguliza namba alama za kujumuisha 243 99 211 27 27. Huyu ni mganga wenu anaitwa Dr. Abdulaziz Kibaraka cha Umma. Mbaazi na majani yake ama maajabu ya mbaazi kutokana na nini na kuwasaidia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja, mizizi ya mbaazi kulingana na hali mbalimbali mbali, kwa wale ambaye wanayefanyiwa uchawi, chugueni mzizi wa mbaazi uvikate vipande saba tu. Baada ya kukata vipande saba, alafu piga uchemshe kwa maumivu ya uchawi wenye kubana ndani ya mwili, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala itaponyoka. Ile ni moja. Na kuja mbili, hasa hasa kusikilika neno, usikilike neno, ueleze neno lako watu wakusikie, hata nikusaidie, usiende kumizimu. Mizimu itakufanya nini eh? Utaingia ndani ya shiriki bure. Chugua kwa kukusaidia kabisa kabisa kuhusu usikilike, majani saba tu inatohesabia moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Majani saba tu ya mbaazi, changa na jani mbili ya zambarau, alafu tafuna ile majani, uende kunako shida yako hapo. Achana kabisa na woga, Mungu atakusaidia usikilike kauli nzuri. Hiyo ni mbili. Na kuja tatu, kuhusu habari ya kizazi kinakangaa kuondoka kwa kina mama, anazaa vizuri, kizazi kinakangaa kuondoka baada ya mtoto kutoka, sasa kunabakia uchafu chafu ule. Wewe fanya hivi, wende tu uhangaike polepole, watume watu wajikokote kunako vimiti vya mbaazi, wachimbe mizizi yake, piga chemsha, weka mule ndani vidonge vitatu ama vitano vya chumvi, utasalimika. Baada ya siku moja tu, siku ya pili unakuta kizazi kenyewe kilikangaa kule ndani kinaondoka. Na kuaga kidogo, na acha somo ndogo tu kuhusu mti wa mbaazi. Mbaazi kiboko, mbaazi, mbaazi, naongea tena mbaazi. Acheni Mungu mwenyewe na miti yake na utukufu wake. Hapa endelea kulike, boneza kwa kuwasiliana vizuri na Dr. Abdulaziz Mkongomani huyo kutoka Congo DRC. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.